So guys, welcome back to my YouTube channel. I go by the name 11J. Thank you. So karibu leo tuongee kuhusu sababu mbili ambazo zinakufanya wewe uishi maisha yako na kuishi maisha ya watu wengine. Umeshawahi kujihisi kama maisha ile unaishi sio maisha yako? Ni kama vile unaigiza kwenye maisha ya mtu mwingine badala ya kuandika yako. Sababu ya kwanza, unaogopa kukataliwa. Unajikuta unafanya vitu haupendi ama unajihusisha na vitu haupendi ili tu jamii ama marafiki wakupende na wasikujudge ama wasikuchukulie kitofauti. Mwisho wa siku unajikuta kitu unafanya ama maneno unaongea si kwa sababu unapenda wewe ama yanakufurahisha, ni unajaribu kuyaongea ili kufurahisha mtu mwingine ambaye haimsaidii. Sababu ya pili ni hawajajitambua. Watu wengi ukiwauliza wao ni kina nani, kando na social media, kando na kazi wako nazo, ama kando na vitu ambao wanafanya, hawajui wao ni kina nani. Na hiyo inamaanisha hawajajitambua, hawajaketi chini na kujiuliza maswali magumu kuhusu maisha yao na wao binafsi. Watu wengi wanajihusisha na dunia na kila kitu kuhusu dunia mpaka wanasahau kuhusu maisha yao na wao wenyewe binafsi. Na hapo ndo unapata mtu anajihusisha na mambo ambayo hapendi ama hayamfurahishi. Na hapo ndo unakuta mtu anapotea na kujihusisha katika maisha ya mtu mwingine ambayo sio maisha yake. Kitu naweza kuambia, kama huishi maisha yako, utajikuta unazeeka na majuto na kujuta vitu ambazo haukufanya ama haukutenda ukiwa uko na nafasi ya kufanya. Naomba leo ungejiuliza swali hili. Haya maisha ninayoyaishi ni maisha yangu ama ni matarajio ya watu wengine? Asante sana kwa kunisikiza. Na kama kuna mtazamo wako wowote ungependa kuongezea, niwekee hapo kwenye comment section na nitashukuru sana. Big up.